Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mr. Handsome iliyoandikwa na mtunzi Ashura Proto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama utakuwa nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Joan pamoja na NARGIS walikuwa wanazungumza tu na walikuwa wanaonekana kila mmoja amevutiwa kweli kweli na mlinzi wa getini kwa kina NARGIS ambaye ni Akram. Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Besti, hivi Hardi yupo pia siku hizi eh? Swali hilo likaribu kabisa pozi la NARGIS na kufanya mgeukie Joan. Akashusha pumzi nzito NARGIS kabla ya kuzungumza chochote kile. Yaani nakwambia kabisa Joan kwamba Hardi ni pasua kichwa yani. Na ndio maana nashindwa kabisa hata ni wapi pa kuanzia. NARGIS alizungumza bila kisha alianza kupandisha ngazi taratibu kuelekea chumbani kwake. Joan naye sasa alikuwa anamfuata kwa nyuma na alikuwa anazidi kumchimba kwa maswali akijifanya afahamu chochote kile. Unamaanisha kitu gani NARGIS? Mbona Hardi ni kijana mzuri tu, ama kuna jambo amefanya? Ndio Joan amefanya. Yaani amefikia hatua ya kuingiza hisa kwenye kampuni yetu. Lengo lake ni kuwashawishi tu wazazi wangu na ambaye zaidi mama na baba hawataki kabisa kuelewa chochote. Kila ninapojaribu kuwaeleza kuhusu hisia zangu hawataki kabisa kunisikiliza. Pole sana rafiki yangu. Naelewa ni jinsi gani ambavyo naumia, lakini utakuwa single hivyo mpaka lini? Lakini kila kitu kina muda wake Joan. Siko tayari kuwa kwenye mahusiano kwa sasa na wazazi wangu wanapaswa kuheshimu hilo. By the way, kuna mtu nampenda japo sio rahisi kuwa naye. Besti wewe, nani tena huyo? NARGIS aliacha tabasamu la mbali lililokuwa limeashiria furaha hivi. Ni mapema mno kukuambia Joan, lakini utamjua tu. Lazima nifanye juu chini nijue kuhusu mtu ambaye nampenda NARGIS. La sivyo nitapoteza kibarua changu ambacho nimepewa. Alikuwa anawaza vile Joan na kwa alikuwa anaacha tabasamu la kinafiki mbele ya NARGIS. Mara ghafla pale pale ilisikika sauti nje ya nyumba yake na NARGIS, na ilikuwa ni sauti ya kiume. Kwa hivyo moja kwa moja NARGIS alitambua kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa amepiga kelele alikuwa ni Akram. NARGIS, huyo si Axel? Aliuliza vile Joan, lakini hata kabla hajamaliza kuzungumza alishangaa kwamba NARGIS alikuwa anatoka chumbani humo na huko alikuwa anakimbia kweli kweli kuelekea zilipokuwa zimetokea kelele hizo. Joan naye sasa alitoka na kumfuata rafiki yake. Walifika nje na kisha kukuta kweli kabisa Akram alikuwa anaungulia maumivu na huko alikuwa ameshikilia mguu wake ambao huu ulikuwa unavuja damu muda ule. Akram, aliita vile NARGIS, na huko alikuwa na timu ya mbio mpaka ambapo alikuwa Akram. Alikuwa amezungukwa na wafanyakazi wenzake pia. Rahima, vipi, mbona unashangaa? Kalete kiboksi cha dawa chumbani kwangu haraka. Akram, vipi, uko sawa kweli? Umekutwa na kitu gani? Akram hakuweza kabisa kujibu maswali ya NARGIS kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa nayo mguuni. Damu nyingi ilikuwa inamtoka kwenye mguu huo. Rahima alitimua mbio kuingia ndani. Mara baada ya dakika chache tu alirudi na boksi dogo ambalo hili lilikuwa limehifadhiwa dawa. Dada Akram alijikata na jembe mguuni wakati akiwa anapalilia bustani. Alizungumza vile Rahima mara baada ya kuona Akram alikuwa ameshindwa kabisa kueleza. Akram, kwa nini hauko makini wewe na kazi? Angalia sasa unavyoumia jamani. NARGIS alijikuta akiwa anaanza kumlaumu kweli kweli Akram kwa kumwona ni mzembe mpaka kufikia kujiumiza mwenyewe kiasi kile. Alichukua dawa ambayo ilikuwa kwenye chupa na kisha kumpaka kwenye kidonda na kisha alimfunga kitambaa mguuni kuzuia damu isiendelee kutoka. Dada, mimi nitampeleka Akram hospitali, naona ni vyema achomwe sindano ya tetanus kwa usalama wa afya yake zaidi. Alizungumza vile dereva wa kina NARGIS ambaye huyo alikuwa anaitwa Simon. Akram alipandishwa kwenye gari na kisha kuondoka kuelekea hospitali. Machozi ya huruma yalikuwa yanamtiririka NARGIS, kitendo kilichomshangaza kila ambaye alikuwepo pale. Aliamua kuingia ndani kuficha hisia zile NARGIS. Joan alimsindikiza NARGIS mpaka chumbani kwake mara baada ya kuona hali yake haiko sawa kabisa. Nafikiri sasa kitendawili changu kitaenda kuteguliwa muda si mrefu. Kwa nini NARGIS anaonekana analia kwa sababu ya mlinzi tu kuumia? Hapa bila shaka kuna jambo hapa.
Joani, kuwa makini tu, punde ukweli utabainika. Alikuwa anawaza vile Joani, na ukweli alikuwa anamwaga NARGIS ambaye huyu alikuwa amelala kitandani kwa kumbusu shavuni. Usiache kuja tena Joani, tuna mengi ya kuzungumza, alizungumza vile NARGIS. Usijali kipenzi, nikipata nafasi weekend hii nitakuja tutoke kidogo, maana naona hapa nyumbani kuna kufanya upatwe na mawazo mengi sana. Hapana, sio hivyo Joani. Na nakutania bwana. Wacha niende, Alfred ananisubiria huko. Sawa Joani, basi msalimie sana Shem. Usijali. Joani aliondoka zake na kumwacha NARGIS alikuwa mwenye mawazo kweli kweli. Alichukua simu yake na kisha kumpigia mara kadhaa Saibu na kutaka kujua hali ya Akram, lakini hakuwa anapatikana kabisa. Aliamua sasa kutoka na kumfuata Rahima ambaye huyu alikuwa jikoni. Dada, vipi, nahitaji chochote? Rahima, Akram bado hajarudi tu mpaka sasa hivi, mimi nahofia hali yake. Hivyo nahisi atapona kweli? Alizungumza pale NARGIS, macho yake akiwa na wasiwasi kweli kweli. Akram atakuwa sawa tu, ondoa shaka kabisa NARGIS. Natamani kabisa iwe hivyo. Basi nikujua akirudi naomba niambie. Ama kweli moyo uliopenda ni mgumu sana kuuzuia. Yaani siamini kama Akram angeweza kumfanya NARGIS kuwa na wasiwasi kiasi hichi. Sasa sijui kabisa itakuwaje kama wazazi wake wakifahamu hili jambo. Alikuwa anajisemea vile mwenyewe Rahima wakati NARGIS alikuwa anaishia kupanda ngazi kuelekea chumbani mwake tu. NARGIS alishtuka kutokea usingizini. Kitu cha kwanza kabisa kutizama ilikuwa ni simu yake ya mkononi. Oh my God, kumbe ni saa 8 tayari. Imekuwaje mpaka nimepitiwa na usingizi mpaka sasa hivi? Akram naye alirudi kweli na atakuwa anaendeleaje? NARGIS alikurupuka kitandani na kwenda kuchungulia dirishani. Akiwa ghorofa ya tatu aliweza kuona mandhari yote kwa chini. Alimuona Akram alikuwa lindoni kama kawaida yake tu. Maskini Akram wangu anapigwa na baridi muda huu. Na lile donda lake si atakuwa anapata tabu sana. Naamini kwamba atakuwa anaendelea vizuri tu. NARGIS akarudi ndani kidogo na kisha kufikiria namna ambavyo angemsaidia Akram kutoka kwenye hali kama ile. Akram akiwa lindoni, baridi lilikuwa linampiga. Alikuwa anatetemeka kuliko kawaida. Homa iliyochanganyikana na maumivu ilikuwa inamsumbua kweli kweli usiku ule. Anajaribu kuvuta kumbukumbu za furaha kusudi kumsaulisha maumivu ambayo alikuwa nayo. Picha pekee ambayo ilikuwa inakuja akilini mwake ilikuwa ni sura ya NARGIS. Namna ambavyo alivyokuwa anaonekana kumjali muda wote alipoumia na hata kutoa machozi pia kwa ajili yake. Akiwa katika dimbwi zito la mawazo, anashtushwa na sauti ya kitu ambacho hiki kilikuwa kimeanguka nyuma yake kwenye maua. Akram sasa akajikuta akiwa anainua macho yake haraka na kisha kutizama juu gorofani. Anamuona NARGIS alikuwa anamalizia kufunga dirisha. Na kitu gani kimeanguka sasa? Akram sasa aliamua kujikongoja taratibu mpaka kwenye bustani ya maua ambapo hapo alikuta koti zito la manyoya. Akalichukua koti na kisha kurudisha macho yake kumtazama tena NARGIS, lakini hakuwepo pale dirishani ambapo alikuwa amemuona. Nakushukuru sana NARGIS. Najua litanisaidia sana wakati wa lindo. Akram aliacha tabasamu na kulivaa koti hili ambalo hilo lilikuwa na matiri wa kipekee kabisa. Yaani miaka miwili yote waliofanya kazi Rahima, umeshindwa kabisa kutimiza kazi ambayo nilikutuma ndani ya nyumba hiyo. Umeshindwa kabisa kumshawishi NARGIS ampende Hardi. Sioni kabisa haja ya wewe kuendelea kufanya kazi hapo. Sihitaji kusikia ukinieleza upuzi wowote Rahima. Mimi ndiye niliyekutafutia kazi hapo na mimi ndiye nitakaye kuondoa kazini, mshenzi wewe. Sauti ya ukali kutokea chumbani kwa mamake na Hardi ilikuwa inasikika vile. Alikuwa anazungumza pale na simu. Alikata simu ile mara baada ya kusikia hodi ilikuwa inabishwa mlangoni. Nani? Sauti ilikuwa imechanganyika bado na ukali ilipaza vile. Ni mimi mama. Hardi. Oh mwanangu, ingia. Sijui amenisikia. Hatakiwi kabisa kufahamu chochote mwanangu. Alikuwa anawaza vile mamake na Hardi, na huku akionekana kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi kweli. Mama, nimeleta zile nyaraka na kwenda kazini muda huu. Asante sana mwanangu, weka hapo mezani sawa? Sawa mama, kwa heri. Hardi alianza kupiga hatua kutoka ndani humo tu. Hardi aliita vile mamake na Hardi kabla Hardi hajatoka nje kabisa. Na mama, kaa hapa mara moja mwanangu. Ndiyo mama, nakusikiliza.
Hivi umewasiliana na NARGIS siku za hivi karibuni? Hapana mama. Mama Hardi alishindwa kabisa kuzuia hasira ambayo alikuwa nayo. Hivi Hardi, utakuwa hivyo mpaka lini wewe? Ni miaka 10 sasa hivi. Narudia tena. Ni miaka 10 sasa hivi unahangaika tu na penzi la NARGIS. Leo amerudi Tanzania bado hujali, huthamini kabisa hata sekundi anayopoteza bila kukuona. Wewe umeridhika tu, umekaa tu. Hardi alinamisha kichwa chake chini bila hata kuzungumza lolote lile. Na kama umeshindwa kumfanya NARGIS awe wako, basi niachie mimi nitashughulikia hilo. Hapana mama, tafadhali sana. Naomba niachie mimi tu hili swala mama. Alizungumza vile Hardi na kisha aliinuka na kuanza kutoka nje. Hardi, mimi nimechoka kuona unavyoteseka mwanangu. NARGIS hawezi kabisa kukuelewa kama ukiendelea kuwa mpole kama hivi kila siku. Fanya kitu mwanangu, fanya kitu. Najua ndio mama. Najua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho napaswa kufanya. Alizungumza vile Hardi na kutoka nje. Mama alibaki tu akiwa anamtazama kwa hasira kweli kweli. Ni lazima nionane na NARGIS. Lazima atanielewa tu. Alijisemea vile mamake na Hardi, na huku alikuwa anachukua simu yake na kuanza kuparaza. Alipiga upande wa pili, iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa simu ile. Hello Sabra. Ndio Sabra, nilikuwa nahitaji kuonana na NARGIS. Tafadhali sana, tafuta eneo nzuri na niandalie zawadi nzuri kwa ajili yake. Okay, vizuri, fanya kwa haraka sawa? Alizungumza pale mamake na Hardi kwa ukali kidogo na kisha alikata simu. Alibaki tu akiwa anatafakari namna ya kumwingia NARGIS. Alikuwa ni binti msomi mwenye msimamo sana NARGIS. Alikuwa anajua kabisa kwamba sio rahisi kumshawishi, lakini lazima afanye hivyo kwa furaha ya mtoto wake Hardi na kukuza biashara yao. Levista, hebu fuata taratibu zangu zote kwa sasa sawa? Sihitaji kuonana na mtu yoyote ule. Alizungumza vile Hardi mara tu baada alipoingia ofisini kwake. Sawa bosi, basi nitafanya hivyo. Levista, binti mrembo aliyekuwa sekretari wa Hardi, aliitikia. Alipomtazama Hardi aliona kwamba hayuko sawa kabisa. Ni kweli kabisa, huwa ni mtu mkimya na asiyekuwa na furaha siku zote, lakini siku hiyo alikuwa tofauti kabisa Hardi. Bosi, Levista aliamua kumfuata Hardi ofisini kwake. Ndio Levista, nikusaidia nini? Alizungumza pale Hardi na huku alikuwa anamenya midomo yake kuonyesha kwamba alikuwa anazuia jaziba ambayo hii ilikuwa imejaa kwenye moyo wake. Vishimo viwili katikati ya mashavu yake vilikuwa vinaonekana. Levista akajikuta akiwa na tabasamu mara baada ya kumuona vile. Mbona huzungumzi, unanitazama tu na unacheka tu, shida nini Levista? Aliuliza pale Hardi. Muda huu aliuliza kwa ukali kidogo. Samahani sana bosi, nimeona huko sawa, nikuletee kinywaji gani? Hapa kuna chai, kuna kahawa, kuna juisi pamoja na soda. Alizungumza vile kwa tabasamu kusudi kufanya walau Hardi afurahie apate kuona tena dimpozi zake. Sihitaji chochote Levista. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Alafu nahitaji kuwa peke yangu sawa? Unaweza kuondoka sasa ofisini kwangu. Sawa bosi. Hisia za huzuni zilimtanda Levista. Hakuwa amemzoea hivyo kabisa bosi wake. Alijisikia vibaya kweli kweli kuona kwamba hataki kuzungumza na mtu yoyote ikiwemo hata yeye mwenyewe. Aliamua kutoka nje tu Levista. Levista, Hardi aliita vile kabla Levista hajamalizia hatua ya mwisho kabisa kutoka nje. Yes boss. I'm so sorry. I'm sorry. Levista akajikuta akiwa anatingisha kichwa akiwa anamaanisha kwamba alikuwa amemwelewa bosi wake. Sawa bosi, usijali. Na vipi kuhusu NARGIS? Namaanisha kwamba kama akija hapa aingie ama nimzuie pia kama ambavyo nasema. Aingie yeye tu. Alizungumza vile kwa msisitizo Hardi akiwa amemkazia macho Levista. Levista akajikuta akiwa anaachia tabasamu na kutoka nje kabisa. NARGIS, nifanye kitu gani we binti? Kwa nini hutaki kabisa hata kupokea simu zangu? Alikuwa anazungumza pale bwana Hardi kwa hasira kweli kweli, na huku alikuwa anajishika kichwa. Kichwa kilikuwa kinamuuma muda wote. Upendo wake kwa NARGIS haukuweza kabisa kupimika kwa macho. Alikuwa anampenda sana NARGIS, na pembeni kulikuwa na daftari ambalo hili lilikuwa na orodha ya vitu ambavyo alikuwa anatamani amfanyie NARGIS kusudi amkubali. Nimtoe auti, nimpeleke kutalii nchi yoyote ambayo atakayochagua yeye, nimpikie chakula chochote ambacho atakuwa anapenda, ama nimvishe pete katikati ya watu 1000. Ni kipi sasa nifanye mimi kati ya hivyo?
Ilikuwa ni pasua kichwa kabisa kwa upande wake. Alikuwa hajawahi kabisa kuwa na mahusiano yaliyodumu kabla, kwa kuwa hakuwa akipenda, lakini kupendwa tu. Kwa hivyo vitu vingi alikuwa anafanyiwa tu badala ya yeye kuvifanya. Mungu wangu, nimefanya kitu gani sasa hiki? Ina maana ndo naenda kuachishwa kazi kweli? Rahima alikuwa chumbani kwake akilia tu mara baada ya kuzungumza na mamake na Hardi aliyempatia vitisho vya kumwachisha kazi. Ama nimwambie tu kweli kama NARGIS anampenda Akramu mlinzi wa hapa nyumbani kwao? Lakini hapana, nitamsababisha Akram matatizo tu. Hana hatia kabisa kaka watu. Lakini kabla hajamaliza, mara pale pale simu yake ilianza kuita. Moyo ukaanza kwenda mbio kweli kweli kwa Rahima mara baada ya kusoma jina la mpigaji. Ilikuwa ni namba ya sekretari wa mamake na Kardi ambaye ni Sabra. Alitazama bila kupokea mpaka ile kata yenyewe. Mungu wangu, naomba nisaidie mimi. Naogopa sana kusema ukweli. Simu ilipigwa kwa mara nyingine tena. Rahima alishika simu ile na alikuwa anatetemeka mkono na kupokea simu ile. Halo da Sabra. Ndio. Sawa, nitafanya hivyo, usijali. Sawa, sitakuangusha. Simu ilikatwa mara baada ya mazungumzo hayo. Bado mikono ya Rahima ilikuwa inaendelea tu kutetemeka. Ilikuwa na ujumbe kutoka kwa sekretari wa Mama Hardi waliomtaka afanye juu chini kumshawishi NARGIS akaonane na Mama Hardi jioni ya leo. Sina budi kumshawishi NARGIS kufanya hivyo, la sivyo naona kabisa nitapoteza kibarua changu. Alibaki tu akiwa anafikiria kwa masaa kadhaa, hakujua kabisa kitu gani afanye. Alitoka nje na kisha kuzunguka huku na kule, lakini bado hakupata kabisa ufumbuzi. Majira ya jioni sasa ndipo alipopata wazo na kutoka nje alipokuwepo Akram, ambaye huyu alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za kumwagilia bustani. Akram, kazi zako haziishi kweli wewe? Nimeona nimalize tu hiki kipande hapa. Haya bwana, naona uko vizuri. Vipi na mguu wako unaendeleaje? Si jambo kidogo, namshukuru Mungu. Okay, sawa, vizuri. Sasa Akram, kuna jambo nilikuwa nahitaji unisaidie. Wewe zungumza tu, najua una jambo, kuwa huru tu. Ilikuwa ni kuhusu NARGIS. Alimsogelea na kisha kuanza kumnongoneza kuhusu jambo hilo. Hapana Rahima, sio rahisi kabisa kama unavyofikiria. Ni kwa leo tu Akram, please, hakuna kitu kibaya kitakachokukuta, please. Una uhakika? Na vipi kama mabosi wakirudi? Ulikuwa hujui kumbe. Mbona umekwenda Morogoro kikazi, watarudi mpaka Jumamosi ijayo? Tuna siku mbili hapa za kuwa huru kabisa. Basi sawa Rahima, nitakusaidia, lakini ni kwa leo tu. Nashukuru sana Akram. Akram, vipi imekuwaje mpaka wamekutuma wewe? Nimepokea kutoka kwa Rahima, lakini hajisikii vizuri na ndio maana ameshindwa kabisa kukuona. Hapana Akram, siwezi kabisa kuonana na Mama Hardi. Kwanza kwa nini utumwe wewe? Hapana kabisa Akram, siwezi. NARGIS, hebu naomba niamini basi, kama na wasiwasi wote niruhusu mimi nikusindikize. Sihitaji jambo lolote baya likupate NARGIS, please. Alizungumza vile Akram kwa utulivu, macho yake akiwa anamtazama tu NARGIS kuashiria kwamba alikuwa anazungumza ukweli halisi kabisa. Kama ulivyonilinda kipindi cha baridi kwa kunipatia koti, basi naomba nipatie nafasi ya kukuondoa wasiwasi uliopo kwenye moyo wako. Nenda kamsikilize mama yake na Hardi, na mimi nitakuwa karibu yako. NARGIS alikuwa anazidi kushangazwa na ujasiri wa Akram. Yaani wewe ndio unisindikize mimi kwa mama yake na Hardi? Ama nimesikia vibaya Akram? Ndio nilivyomaanisha NARGIS, na nitakuendesha mimi. Simon atabaki tu lindoni. Akram, una uhakika kwamba utakuwa sawa kweli? Unajua mwanzo sikuwa tayari kabisa kwenda, lakini maneno yake yananipatia ujasiri Akram, mpaka natamani kwenda sasa. Nitafurahi sana kama ukifanya hivyo NARGIS. Haupaswi kabisa kumdharau Mama Hardi, kwa kuwa ni mtu mzima na huenda ana lengo zuri kabisa zaidi ya hicho ambacho anachofikiria wewe. Etie. Kwa hivyo amesema kwamba tukutane wapi na ni saa ngapi? Kasema Villa Hotel pale saa 2 usiku. Okay, sawa basi andaa gari mapema. Akram alifurahia kweli kweli mara baada ya mpango wake kutimia, japo kwenye moyo wake alikuwa anaumia, lakini aliamua kufanya vile kusudi kumridhisha tu Rahima ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na shida kweli kweli.
Nimefanya kama ulivyoniagiza Rahima. Nimeweza kumshawishi NARGIS. Hakuna kinachoshindikana mbele ya nguvu ya mapenzi ya Akram. Wewe kwa NARGIS ni sawa na mfalme, na ndio maana ameshindwa kabisa kuchomoa kwako. Sikuamini kama ingekuwa ni rahisi kiasi hicho. Alikuwa anawaza vile Rahima na alikuwa anachia tabasamu la kumpumbaza tu Akram. Oh, hongera sana Akram, na mimi pia nimeshampanga Simon amekubali kubaki rindoni. Wewe pamoja na NARGIS ndio mtaondoka kwenda huko kwa mamake na KHALID. Najua Simon kwako hawezi kabisa kuchomoa, sijui umempatia nini na wewe. Hapana bwana, nakuelewana tu. Alafu kingine Akram, usisahau kabisa ukifanikiwa kwenda na kurudi salama, nusu ya mshahara wangu mwezi huu nitakupatia wewe, sawa? Usijali kabisa Rahima, nimefanya hivi kwa heshima kubwa tu ambayo niko nayo kwako, kwa sababu najua kuna leo na kesho. Nashukuru sana Akram. Nenda basi ukajiandae sasa. Saa 1 za jioni unajua. Okay, sawa, baadaye. Nimemweleza NARGIS kwamba wewe unaumwa sana, kwa hivyo sitegemei kuona ukibaki hapo, sawa? Alizungumza pale Akram na alikuwa anaondoka kwa furaha mwenyewe. Yaani laiti kama ningekuwa ni wewe Akram, mimi nisingechezea kabisa nafasi kama hii. Ningehakikisha NARGIS anakuwa wangu peke yangu, nimiliki pesa na mali, nitambe kwa wengine. Ufinyu wa mawazo ndio unakufanya usilione hilo. Pole sana Akram. Alikuwa anawaza vile Rahima, dada mkimya ambaye huyu alikuwa akiaminika sana ndani humo kama mfanyakazi mkuu wa ndani, lakini kumbe alikuwa ameletwa pale kama kutumika tu na mamake na KHALID ili kusudi aendelee kumshawishi NARGIS amkubali KHALID. NARGIS, shuka basi, mama Hari atakuwa anakusubiria muda huu. Majira ya saa 2 usiku NARGIS pamoja na Akram walifika ndani ya Villa Hoteli ambako walikuwa wanatakiwa NARGIS akaonane na mamake na KHALID. Ilipita nusu saa nzima NARGIS na Akram walikuwa ndani ya gari tu. Hakutaka kabisa kwenda kuonana na mamake na KHALID. Akram, lakini mimi nahofia na hisi sio sawa kabisa kuonana na mama KHALID kwa sasa hivi. Nafahamu lengo lake la kuniita mimi hapa na mimi siko tayari kabisa kwa hilo. Alizungumza vile NARGIS kwa sauti ya wasiwasi sana. Lakini sasa NARGIS, unatakiwa ujue ni nini hasa alichokuitia. Hupaswi kuhisi tu alafu kagairi wito. Akram. NARGIS alimtazama Akram kwa macho ya kumkatisha asiendelee kumng'ang'aniza. Naam NARGIS. Hivyo unafikiri kwamba ni sawa mimi kwenda pale? Na vipi kama nikishawishika kuwa na KHALID kweli kimahusiano, wewe utafurahia? Akram akajikuta akiwa anajiumauma tu. Kiukweli hata yeye alikuwa anampenda sana NARGIS, japo alikuwa anamuogopa pia. Akram, tutaishi hivi mpaka lini sasa? Aliendelea kuuliza pale NARGIS mara baada ya kuona kwamba Akram alikuwa kimya tu. Unamaanisha nini NARGIS kunauliza swali kama hilo? Namaanisha kwamba tutaendelea kuficha hisia zetu mpaka lini? Akram alishtuka kweli kweli mara baada ya kuulizwa swali kama hilo. Hakuamini kabisa kama NARGIS alikuwa anafahamu ukweli juu ya hisia zake. Lakini NARGIS, kumbuka kwamba wewe ni shh, shh, shh. Najua ni kitu gani ambacho nahitaji kuzungumza Akram. Alifumba macho NARGIS akionyesha kuvuta hisia. Chozi jembamba likaanza kumtilika. Akram naye sasa alishindwa kabisa kujizuia, akajikuta akiwa anayafuta machozi yake taratibu na alikuwa anaendelea tu kufaidi ulaini wa ngozi ya mrembo huyo. Natamani tuendelee kuishi kama hivi Akram. NARGIS aliushika mkono wa Akram na kisha kubusu. Mwili wa Akram ukaanza kusisimka pale pale. Akram, anashindwa kabisa kuzuia hisia zangu kwako kusema ukweli. Inakutokea siku ya kwanza kabisa ulipoletwa nyumbani kama mlinzi, nilivutiwa sana na wewe. Una haiba nzuri na ni mkarimu pia. Lakini sasa nikashindwa kueleza hisia zangu kwa aibu, nikiwa nasubiri siku moja unieleze wewe. Lakini alianza kulia pale pale NARGIS. Maneno yale yaliingia moja kwa moja moyoni kwa Akram. Alijiona kwamba alikuwa ni mpuuzi kwa kuwa muoga kipindi chote hicho. Nilikuwa naogopa sana wazazi wako NARGIS. Hata KHALID aliwahi kunionya pindi alipogundua kwamba mimi unanipenda wewe na sio yeye. Akram, wazazi wangu wanajua hakuna mtu moyoni mwangu na ndio maana wanang'ang'ania niwe na KHALID. Naamini wakijua kwamba mimi na wewe tunapendana basi watatusupport, niamini mimi. Lakini sasa NARGIS, mimi naona Akram bado alikuwa na wasiwasi. Please Akram. Please. NARGIS alisogeza vidole vyake na kuanza kumpapasa Akram shavuni.
Mwili wa Akram ulikuwa unazidi kusisimka kwa hisia kali. Hapa nitaonekana boya kama sifanyi chochote hapa, alikuwa anawaza vile bwana Akram na kujipatia ujasiri. Alianza kwa kuiruhusu mikono yake ushike mwili mlaini wa mrembo NARGIS na kisha alifuatisha busu zito lililomfanya NARGIS afumbe macho tena. Wakiwa ndani ya gari ambalo lilikuwa na vioo tinted ambavyo havikuruhusu mtu yoyote kuona ndani, NARGIS pamoja na Akram wakaja alikuwa anafanya mapenzi kabisa ndani ya gari hilo bila kuwa na hofu yoyote. Miguno na vishindo ndizo sauti pekee ambazo zilikuwa zinasikika. Walimaliza mchezo wote Akram akiwa juu ya NARGIS. Wote walikuwa hawana nguo kabisa kwenye mwili wao. Jasho lilikuwa linawatiririka tu. Waliishia kutazamana na kucheka kwa furaha. Akram alibaki tu akiwa anamchezea NARGIS kwa kumbusu mwili mzima. NARGIS alizidi kugura miguno ya sauti ambayo hii ilifanya Akram apandwe tena na hisia na kutaka kuanza mchezo tena upya. Akram, NARGIS aliita vile kwa sauti ya mahaba. Akram alikuwa ameshamuingiza mjomba kwenye kisima cha NARGIS. Alibaki akiwa ametamaki tu. Yes NARGIS, tupo kwenye gari unajua. Akram alimtazama NARGIS na kujifanya alikuwa hajasikia kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Aliendelea tu na mchezo wake ule ambapo aliamsha upya hisia za NARGIS. Ilikuwa ni kama wapo kitandani kabisa tena sita kwa sita. Walifurahia kile ambacho alikuwa anafanya bila kujali mazingira. Ama ni kwa vile kwa sababu alikuwa anapendana sana. Nani yupo humu? Mara ghafla sauti ilisikika kwa nje na huku mtu huyu alikuwa anagonga gonga dirishani. NARGIS pamoja na Akram walishituka sana na kukurupuka kukaa vizuri. NARGIS alijifunika vizuri na kisha Akram alifungua kioo taratibu. Alikuwa ni mlinzi wa hoteli hiyo. Habari yako bro? Aliuliza pale mlinzi huyo na huku alikuwa anajaribu kuchungulia ndani vizuri. Salama tu, shida nini? Alizungumza vile Akram kwa sauti ya kibabe. Hakuna kitu, nilikuwa nasikia miguno ya ajabu tu ikitokea humu. Ndio maana nikawa nahofia. Wewe shida yako ni nini sasa? Umeajiriwa kufuatilia mambo ya watu ama? Aliuliza vile Akram. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu. Mimi naitwa FELIX MWENDA na simulizi hii inaitwa Mr. Handsome.